And do you think President Ruto underrated the presidency?
Hii finance bill itamguza kwa sababu hizi common commodities ambazo zimetaxiwa ni zile tu vitu za kawaida.
What is this that makes it when the Kikuyus wakiimba nyimbo zao za traditions inakuwa kwamba they are Mungiki? Walikuwa wamechoshwa na dynasty. Do you think hiyo kitu bado ina hold kwamba ni serikali ya mahasla?
Hii si serikali ya mahasla.
Vipi watu wangu wa nguvu, watazamaji wa FARAGHA TV, karibu katika kituo chako unachokipenda na kukienzi. Hii ni FARAGHA TV na ni mimi wako niite mtangazaji wako nambari 1, nambari wahed, Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Na leo hii katika studio ninaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye ni tajika, ambaye anayafahamu na kuyajua na kuyazamia masuala ya siasa. Hivyo basi nimemkaribisha leo ili tuweze kuzungumzia, unajua kwamba kuna ule mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao umesababisha michemko na mihemko miongoni mwa wananchi na viongozi mbalimbali. Hivyo acha nimkaribishe kwanza atuambie jina, pengine anatokea wapi, ili tuanze mjadala. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Chief. Na pia naitwa Nashon Kimutai. Tunataka leo kulivalia njuga ili swala la siasa sana, haswa uchumi.
Naam.
Yeah, so mimi nimezaliwa kwa Eldoret.
Eldoret.
Yeah, home of champions.
Kwa hivyo kila mtu mwenye anakuona kusikia mtu wa Eldoret anatarajia ni mtu wa Kenya Kwanza kabisa.
Si haswa sana, lakini mimi mwenyewe nimepigia debe sana Kenya Kwanza. Lakini leo sasa tunataka kuangalia pande zote mbili.
Yeah, ni vizuri tuangalie sarufu yetu pande zote mbili.
Tuangalie uzuri. Yes. Yes.
Tukianza kabisa. Je, kwanza nikuulize swali la kwanza, wewe kulingana na mpaka mahali tumefikia, unaweza sema nini kuhusiana na ahadi za serikali na kutimizwa kwa ahadi zenyewe?
Kidogo mambo imekuwa na taswishi kwa sababu ukiangalia zile promises, most of them zimekuwa kidogo kuna shida mingi.
Naam.
Juu kila mara mambo inapanda, ukiangalia uchumi, sijui sukari, sijui mafuta.
Unga, kwanza unga, unajua ukiguza unga
Kwanza unga sasa kidogo iko na shida kwa sababu saa zingine wanasema bei yenye iko kwa ground. Unaona, unajua ni mzuri kusema kweli.
Kuna unga ilisemekana iko 150. Kwetu sijaiona.
Hiyo kidogo ni kama wametafuta na darubini lakini haionekani. Kidogo imeleta shida.
Si pengine tulidhani kule Eldoret imefika ya 50.
Unajua sasa pande za Eldoret, unajua sisi ni wakulima, so mara nyingi hatununui zile za duka. Mtu ni mkulima, ako na mahindi yake.
Yeah.
So kidogo hapo hawezi kuwa na shida sana.
Ukiangalia kutoka wakati serikali ilipochaguliwa na saa hii, rate the popularity ya serikali
Imepungua sana.
imeenda chini.
Imeenda chini kwa sababu mara nyingi kila kuchao bana kuna kitu mpya yenye huwa inakupress.
Na sasa tuingie katika mswada huu wa fedha, the finance bill ya 2023 ambayo ndio imesababisha migawanyiko mingi sana. Wewe kwa upande wako, kwa mtu ambaye haielewi, unaweza kutufafanulia kidogo kuhusiana na hii finance bill?
Kwenye hii finance bill inaongelea mambo mingi ya kuintroduce tax kwa vitu mingi sana, zile basic. Na kuongezea sasa maisha already bado ni ngumu sahi. Sasa wanaifanya ikakuwa ngumu sana. Na watu wengi hawana kazi. Serikali ni mpya. Mambo kidogo imechemuka. Mambo haiendi.
Na kuna viongozi ambao nimeona wakiambia wananchi kwamba hii finance bill inahusu sana sana hao viongozi, we are taxing the leaders. Ni ukweli ama wanahadaa wananchi hawa watu?
Kwa umbali inaweza kuwa ukweli, but kwa undani because wanaongelea about 35% taxing anybody mwenye anaearn above 500,000. But sasa hiyo ni kipenge moja tu. But vitu zingine mingi una tax sasa mwananchi sana.
Sasa huyu mtu ambaye hajaajiriwa, manake unajua wakisikia 3% of your salary itakuwa deducted for the house levy, wengi wanadhani kwamba kwa sababu mimi sijaajiriwa hii hainihusu. Huyu mtu ambaye hajaajiriwa anaguzwa wapi na the finance bill?
Hii finance bill itamguza kwa sababu hizi common commodities ambazo zimetaxiwa ni zile tu vitu za kawaida kila mara. Kama hata mtu wa YouTuber ametaxiwa, mtu wa YouTuber ni ule mtu mwenye ako na account tu peke yake.
Yeah.
Yaani inamaanisha hata yeye anajaribu kuendeleza kimaisha.
Yeah.
Maybe ako na simu yake, ako na maybe laptop, yani vitu kidogo kidogo. Unamwongezea ushuru ama ingefaa umu-encourage, umpe platform nzuri.
Yeah.
Hata inafaa because most of the YouTubers ni vijana, the youth.
Yeah, kwanza vijana wadogo sana.
Na wengine wanafanya juu because they want to earn a living. Ni because ako na idea. So umekimbia pale kidogo nataka kumchukulia hela ama ingefaa unamuongezea.
And do you know, by the way, the government, kitu yenye serikali haijajua, Kwamba huyu YouTuber ili aweze kupata ile pesa anapata kutoka YouTube tayari iko 70% kwa sababu inadeductiwa 30% na Google. So inamaanisha huyu mtu tayari ako taxed 30%. Ukimuongezea tena 15% yenye wana propose kwa finance bill, basi inamaanisha kwamba unamtax 45%.
45.
Haya, hii 45% ukitax huyu YouTuber, kumbuka huyu YouTuber hii content haipati pale kwake nyumbani.
By the way.
Lazima asafiri, atoke kwake, pengine transport inatumika.
Yes.
Haya, ndio aweze kuiweka pale YouTube, ametumia bundles tena nyingi sana ili aweze kuupload hii kitu. Hujahesabu anahitaji some equipment ndio aweze kuchukua hii content. Wakati mwingine amehost mtu, anafaa pengine amuappreciate na chai, pengine vitu kama hivyo. So at the end of the day itakuwa serikali, yani pesa yenye huyu jamaa zinapotea kutoka kwake zinakuwa ni nyingi kuliko chenye yeye ana earn. Do you think we are being fair to our youths?
Yeah, sure, no. This is unfair. And this one is injustice of the highest order, kwa sababu wengi wenye walikuwa na matarajio sana kwa hii serikali ni watu wenye wanajiita hustler. Hustler walituambia ni mtu wa pikipiki, mama mboga, ule mtu wa kawaida anafanya biashara ndogo ndogo. Lakini saa hii wamekimbilia mtu sasa compress zaidi. Na unajua walikuwa wamesema sasa kidogo watakuwa naunda sacco wanawekewa kama 50 billion. Hiyo ni kama bana ni ndoto ya mchana juu hatuoni ikifanyika.
Haijafanywa.
Na hakuna matumaini because already wanaongeza tax mingi sana. Unajua inafaa watu waelewe kuwa hizi story na finance bill, most of them, sorry, si watu wenye wana draft ati ni Kenya Kwanza mostly. Inatokanga wale wanajiita IMF, unaona?
Ehe,
International Monetary Fund, because that's like a prefect kwa Africa ku monitor na ku control the finance.
Yeah. Yeah.
Wanasema ukoloni iliisha, lakini ukoloni sioni kama iliisha because already ukoloni mambo leo, lakini saa hii imewekwa kwa njia ingine yenye watu hawaioni.
Ukoloni mamboleo bado upo.
Because kitu ya kwanza, Africa hawajakuwa independent, bado tunaomba loan. So before mtu akupe loan anaangalianga what do you call it, unaona ile credibility yako, credential.
Yeah.
Are you in a position to service the loan or not?
Yeah.
Then some of the commodities utaraise aje pesa? Ndio lazima ueleze. Unajua hata ukiomba loan lazima ueleze, mimi niko na shamba pale, nafanya biashara pale, nitakuwa nalipa hii kwa mwezi kutumia hii biashara, unaona? So Africa already tuko na deni mingi. Na most of the hii deni zimeomba kitambo na zimemature a couple of months ago. Ni venye sasa watu hawezi elezewa, unaona? Shida pia ingine ya deni ni kama tumekuwa tukilipa, tumelipa kufikisha ngapi, inafaa tukuwe kuna breakdown. Huwezi tuambia ati tangu tuombe tuko na 9 billion, 9 trillion yenye tumefikisha. Sasa tumekuwa tukilipa kila siku, tumelima kama 5, tuko na 4 ama aje.
Kwani hatulipi kitu?
Hakuna mtu huwa anaeleza. Kila mara tu anasema tuko na deni, tuko na deni. So kama zilikuwa iko 9, inafaa tunapunguza, tunaongeza.
Yeah.
So isikuwe tu inaongezeka lakini tunalipa.
Do you think sasa if tuko na deni sawa, na tumezaliwa tukiwa na deni, maanake hata wewe ukizaliwa tayari mtoto sijui in Kenya ndio azaliwe tayari anadaiwa pesa nyingi sana na international organizations and IMF.
Ama kulipa. Ako na deni.
Do you think by any means we can tax our people to a point yenye tunaweza kulipa hii deni kabisa?
Haiwezi. Kitu muhimu kwanza kupunguza tax.
Yeah.
At least sasa kufanya biashara inaweza kuwa rahisi. Do you know the reason why inafaa kupunguza tax ni kama unaokota shilingi 100, unachukua 60 bob, unalipa deni, unabaki na 40.
Yeah. Yeah.
Hizi 40 kuna recurrent expenditure kama salaries.
Yeah.
Then at the same time inafaa ufanye maendeleo. Hauwezi fanya maendeleo. Inakuwa hivi, tunaokota pesa tukishapata, tunachota mingi, tunapeleka kwa nje. Ni kama sasa unapika chakula hivi, ikishaiva zaidi ya nusu unachota alafu unapeleka huko kwingine ya madeni. Sasa hii kidogo sasa tunataka kula wote. So the best ni kupunguza kwanza hii taxation, watu at least pesa ianze kukua na interest. Juu pesa mingi inafaa i revolves within, unaona? Cash flow ikiwa mingi, at least wewe utanunua kitu, utanunua shamba, anajenga, unaona vile inaendelea.
Yeah.
Lakini sasa tukichukua na tunapea kulipa deni huko ni kama tuna empower watu wengine. Unaona?
But I thought kuna wakati walikuwa wamesema they are trying to subsidize production. That is, wanajaribu kusubsidize farm inputs. But then the question yenye mwananchi pale chini anajiuliza ni if at all muna subsidize farm products na mumeongeza petroleum and petroleum products, do you think hii bei bado itaenda chini kwa sababu transportation bado itakuwa iko juu?
Sasa wanachukua hapa, wanachukua nenda na huko kwingine, unaona?
Nafikiri ni yule tulikuwa tumeambiwa katika kitabu kimoja kinajulikana kama Kigogo kwamba ni kutoa kwa kulia na kutia kwa kushoto, yaani tunatoa kikubwa alafu tunatia kidogo.
Alafu ndio hiyo sasa.
So in the real sense nafikiri tunahadaiwa, tunachezwa.
Ndio hivyo sasa. Hii ni ujanja, hii ni utapeli, hii ni ya 21st century sasa.
Yeah.
Ndio ukiongeza mafuta leo, mafuta tu. Mafuta kitambo sisi tufika hapa, tushapanda gari, una fuel, unaona?
Nyingi. Yeah.
Kitambo produce kitu kama hii kwa production lazima watumie. So in short ukiguza tu mafuta hivi, umepandisha kila kitu.
Yeah.
So the moment uki scale down like ya mafuta, Then that could be the best way. Another thing, hii serikali kuna loopholes mingi za wizi sana. Like sasa accountability iko chini, chini sana.
By the way, haijamaliza mwaka mmoja tayari tuko na scandal.
Nyamaliza, lakini sijui KEMSA, sijui kuna watu wamelipwa for quite some times, miezi kadhaa na wafanye kazi. Kwani hii ni serikali gani bwana? Hujui watu hawako kazi,
And then you know there is another thing yenye inaudhi watu wengi kwamba when the government was being formed, watu wengi waliambiwa kwamba hii itakuwa ni serikali ya mahasla. And by the way, I think that is the slogan yenye ilifanya watu wengi wakaamka mapema kwenda kuichagua.
Walichagua sana.
Walikuwa wamechoshwa na dynasty. Do you think hiyo kitu bado ina hold kwamba ni serikali ya mahasla?
Hii si serikali ya mahasla. Tulikuwa tunaambiwa uchumi inaanzia chini ikipanda juu. Saa hii mambo ilibadilika kitambo. Inafaa kama ni siasa of course siasa iko na uongo, lakini naona ni kama iko na uongo mingi sana, kwa sababu wale mahasla wanasuffer zaidi saa hii kama ukicompare na the other time.
Juu imesemekana in the finance bill kuna wanasema mtu ambaye ana earn around 1300 you must be taxed. Tuseme huyu ni mtu mwenye mama mboga mwenye anauza kibanda pale juu, huyo ndiye mtu mwenye tuna expect anapata hiyo 1300. Pengine huyu kijana mwenye anabeba boda boda pale ndiye anapata hiyo 1300. Haya, tukiangalia saa hii unga saa hii ni 250, si ndio? A packet of unga ni 250. Sukari ni 500. So if huyu jamaa ameshinda kwa kazi amepata 1000, anafaa kupeleka 300 ama 400 kwa mwenye bike. Hajaiweka mafuta, hajanunua chakula kwake. Do you think vijana wetu wataweza kujivunia kuwa Wakenya?
Hawajivunii saa hii. In fact saa hii ukiangalia uchumi wetu sana ni mbaya sana kulingana venye inaendelea. Kama ikiendelea zaidi ya mwaka moja hivi, watu wengi sasa unaona wako very frustrated because wengine saa hii unasikia yani kama hii ya bike is stored alone, because hiyo pia inafaa waongelee kwanza, kwa sababu that is an entire topic ya kuiangalia, because kuna sacco mingi utashinda ukilipa. Kwanza kuna moja nimeona pale kwa mtandao, unaweka 15,000 deposit, alafu unalipa per day 400 I think for 2 years.
400, yeah.
So kuja uangalia pesa yenye analipa sana, anakuja kuspend most of his energy kulipa hii loan, na saa zile uko almost kumaliza, pikipiki inapotea.
Than kujisaidia.
That is just a specific scenario. So tukiongelea kama historia ya pikipiki, hiyo inafaa kwanza tuiweke kuiangalia sana.
Na huyu mwananchi sahi tunaweza sema mwananchi ako na mtetezi yeyote so far? Maana nimeona wabunge wa Kenya Kwanza wanajipiga kifua, wanasema the finance bill lazima itapita because they know they have the numbers.
Hakuna mtu
What can you tell the MPs wenye tuliamka mapema kwenda kuchagua?
Okay, ukiangalia kwa undani MP sometimes si ati kuna makosa, kwa sababu chama ni kama property ya mtu. Kuna mwenye ODM, kuna mwenye UDA. So kama wewe uweze subscribe kwa idea yake, wewe sasa wanakufrustrate ama anaweza kuexpel. Unaona, kwa mfano juzi umeangalia hata ya ODM, ule deputy governor wa Siaya, yeye anaongelea accountability.
Yeah, alikuwa expelled hata.
But saa hii MCAs wame expel already.
Yeah.
Yani accountability kusema hizi vitu tunatumia aje. Unaona, chama ina wenyewe. So MPs siku hizi bunge halina ile uhuru. Unajua kitambo, back before even the Jubilee year 2013 na kurudi nyuma, Kibaki mostly hakuwa anataka kucontrol parliament sana.
Yeah.
Ungepata watu wenye wako na independent mind wana debate. Unaona, sober debaters, because ukiangalia most of them those regimes sahii wenye wako sahii wachache kama Boni Khalwale, wachache tu wenye bado wako kwa bunge.
As sober debaters, yeah.
Though those guys were very serious, even the parliamentarians, because walikuwa principles. But on the flip side, society sasa imeevolve. Nowadays hatuelect mtu mwenye ako na maono, tunataka mtu celeb.
Mwenye ako chama chenye tunataka.
Unaona, Wachana na chama, celebrities, umeona kidogo kidogo wewe sijui una perform nini unachaguliwa.
Yeah.
Kidogo kidogo kijana hajulikani hana hata ujuzi yote. Hatusemi we are against the youth, but sometimes lazima ukuwe na ujuzi, unaona. Kama una ujuzi, je, utahandle aje hizo problems? So ile society yenye tuna elect viongozi, tuna elect watu wenye hawana ujuzi yote.
Yeah, we are basing our leadership on euphoria, eh?
Ni foreign na ni watu tu, ule mtu mwenye anajulikana kidogo tunamweka pale, alafu nataka huyu mtu bado akuwe na solutions.
Na inakuwa
Hakuna solution tuna elect. The problem inaanzia the voter. Voter anakimbia pale, anaangalia sijui ule mtu amekula pesa sijui kidogo, huyu acha tumsaidie huyu. Kwa mfano acha tuangalie hata kama zile ile atoto hapa Bomet.
Bomet, eh.
Unaona? Si kwa ubaya, but anaweza endeleza vizuri, but anahitaji ajifunze pole pole pole.
Pole pole, eh.
Unaona? Siasa na uongozi ni vitu yenye inafaa unajifunza.
Yeah.
But ukaa chini na ujifunze pia unaweza grow.
So society yetu inachagua watu wenye wako serious. Na tunataka ati tukue hao watu ndio wana solve issues. So society yenye tuko nayo sawa ni full of mediocres.
And I think we are also lacking watu ambao they are firm people, eh? Kwa sababu unakuta mtu kweli ako against the finance bill, but hayuko ready kuipinga hadharani kwa sababu kwake yeye anafikiria ya kwamba yeye ni populist, eh? Akienda against kile chama chao, yeye anaona ni kama ataonekana kama mtu mbaya maybe, or maybe kama ni kama ataonekana kama msaliti. But then are we exercising the constitution?
Msaliti, yes.
Kwa sababu the constitution article 1, chapter 1 article 1 ya constitution, sovereign power belongs to the people and they can exercise this power directly or indirectly using their elected representatives.
Exactly. That's the peace.
If the MPs are controlled by the party, then are we under the constitution ama under the party?
Kitu ya kwanza, hii democracy yenye tunaongelea Africa is not a democracy.
Ni imaginable, imagined democracy.
Hakuna democracy. Hata hizi okay, iko kwa papers tu. But basically hakuna democracy hapa. Because democracy means usually or inafaa una express the views hata kama hatuelewani, lakini you should, inafaa unanisikiza. But saa hii lazima tukuwe na line moja.
I think our politics inakuwa controlled na deceit because wakati the Kenya Kwanza, most of the people wenye wako Kenya Kwanza walipokuwa wanapinga BBI, one of the main things zenye walikuwa wanasema ni kwamba hawataki a government yenye itakuwa ni ya kuform opportunities na vyeo kwa watu.
Hakuna kupinga.
But tukiangalia saa hii the 50 CAS, hiyo ni kitu haiko kwa constitution.
50.
Mtu ambaye ana earn over 700,000 a month.
Yes, plus PA ako, unajua ukisema ofisi, ako na ofisi, ako na driver, ako na gari, anapewa mortgage, ako na salary, ako na per diem. So ukiangalia expense zake tu za huyo mtu ni pesa mingi.
More than two, hata si 2 million.
Sasa hiyo inashinda kwa sababu anapewa mortgage maybe 20 million, anapewa ya gari, so then kuservice yeye kila siku na hizo unajua per diem. So ukiangalia hata kukaa tu kwa hiyo ofisi yake inaweza kuwa close to even a 3 million, unaona? Juu kuna vitu mingi sana hizo expense, juu lazima aweke budget hiyo, unaona? So hiyo kitu is unfair. 50 of them, kwanza kuharibu ni 50. Unajua last time ilikuwa few around, not iko napita 30.
Yeah, ilikuwa inajaribu kuleta inclusivity.
Saa hii ni 50. Like a ministry inaweza kuwa na kama 4 ama 5 ya nini? Saa hii mambo kuna njia mingi yenye maybe anaweza fanya kazi.
Do you think the failures of the current regime inajaribu kupresent Uhuru Kenyatta as an angel to the people? Kwa sababu wengi walikuwa wanasema maliza uende, maliza uende, but then nimekuwa mitandaoni naangalia, naona watu wengi wanasema we wish we knew Uhuru, we are sorry. Do you think inajaribu kumleta kama an angel?
Kwa njia moja au nyingine close to ni kama analetwa hivyo, but pia ukiangalia kwa undani sana, unajua tuko na, so unajua hii CS ilianzia hii nyakati za Uhuru pia na Ruto, unajua hao walikuwa pia ndio walianzisha, so tuwezi mlaumu sana, lakini ilikuwa ishaanza kitambo. But sasa huyu angefanya tofauti kama ingekuwa tuseme ni ule mtu unasema kweli kuwa alikuwa anataka aifanye kazi kwa undani na kwa utaratibu, lakini sasa yeye amekuja akaongeza juu ilikuwa around 20 something, sasa hii ni 50, hiyo ni double. Ya pili, ukiangalia maisha sasa unajua imebadilika, but though tunajua madeni zilianza kitambo, hiyo ni kitu yenye inafaa tukubali, lakini sasa yeye amesema hataki kuborrow, unaona, though they are still borrowing, eh? Unaona, unajua sasa kuna vitu mingi sana huwa hawatuelezi, hawaelezi wananchi vizuri. Juu kidogo kidogo unasikia sijui amenunua magari kubwa kubwa, sijui kwa ofisi fulani, magari na gari ziko mingi, eh, si ile regime ilinunua magari na GK mtu apelekange gari nyumbani.
Hizo zimeenda wapi?
And that's the only thing. Though of late wamechange whereby wanachukua contract maybe for 3 years, 4 years. Yeah.
And do you think President Ruto underrated the presidency? Kwa sababu alikuwa na mambo mengi sana alikuwa ameahidi na hajatimiza.
Ali underestimate. Ali underestimate that angeingia pale na afanye mabadiliko kwa haraka sana. Though mabadiliko iko, lakini ni mabadiliko mabaya. Sisi tunataka mabadiliko mzuri.
Oh, so, yeah.
So but ali underestimate. Ni kama hakuwa
But niliona mahali alikuwa ametuambia tutakuwa tunalipa gas 300. Then the other interview akasema ni mtungi. So pengine hata hii packet yenye tulikuwa tunaambiwa packet ya unga itakuwa ni 150 ama ni mfuko wa tulikuwa tunaambiwa mfuko wa unga without anything.
Itakuwa mfuko. Huwezi jua. Huwezi jua.
Yeah.
Lakini inafaa tuwaeleze Kenya Kwanza vitu ni mbili. Wajinga hawako Kenya.
Wameisha.
Waliisha kitambo. So inafaa wakuwe tayari, check and balances. People are so conversant of what is happening. Ya pili, Inafaa pia tuwaeleze opposition wawache kulegea legea. History na server na nini zilipitwa na wakati.
Hizo hazitusaidii.
Sisi kenye inafaa waseme ni wanapinga aje finance bill. Apart from that, alternatively inafaa wanatueleza hii serikali inafanya. Unajua sasa opposition is always an alternative government. So inafaa useme breakdown. You cannot tax these commodities, but we can subsidize using another platform so that isikuwe tu ni ile yenye unataka maendeleo na kuna pesa yenye tunaona. Unaona?
Na what if atafika mahali mwananchi amechoka kabisa hivi kwamba amechoshwa kabisa, manake huu mzigo unazidi kumlemea mwananchi. What are the possibilities?
Sasa hiyo ni revolution. Si watu wataenda street.
Revolution. Yeah.
Na unajua ukishaenda street sasa, kama ile ya Sri Lanka ile, utapata watu wameenda State House. Watavuruga kila mahali. Though najua hatuwezi fika hapo because Kenya is very important. Ina serve interest ya even the West and the East. Because hata US pia wako na interest. Kenya always, despite the fact that of our shortcomings of democracy, but the West normally lazima kuna the interest wana preserve. Because ukitaka gateway to East Africa, lazima unapitia Kenya. Unajua Kenyans are vibrant, they are intelligent. By the Kenyans are very smart.
Yeah. And do you think hii revolution ndio hii mambo tunaona saa hii wanasema there is the return of Mungiki?
Hii ya Mungiki ni watu tu wanacheza na kitu yenye wajui inakaaje.
Na kitawaramba.
Ya Mungiki, Maina Njenga is the ex boss.
Yeah, is the ex Mungiki leader.
Unaona? Ex doesn't mean that control hiyo hao majamaa. Jujuzi Suliana walikuwa wameshikwa kidogo tu na waliweza kuimba pale kwa DTA.
But wale si walikuwa ni watu, those were countrymen singing their cultural songs.
Unajua sasa ni saa ngapi walijifunza hiyo song? Because wote walikuwa wanaelewa.
Ah, no, the question is, tourists wanakuja Kenya to celebrate the culture diversity, right? Wanaenda kule wanaona Wamasai wanaruka, wanaona jamii zingine wanaimba. Kwani what is this that makes it, kwani when the Kikuyus wakiimba nyimbo zao za traditions inakuwa kwamba they are Mungiki? Don't you think it's a supremacy battle?
Kuna kitu tu inafaa to cut in between the thin line. Kuna uzuri kama tradition, kuimba traditional, of which inafanywa kwa sherehe, unaona? Si ati mtu akishikwa kidogo unafanya unaimba imba pale. Juu huyu ni mtu mwenye tunamjua, alikuwa kiongozi ama bado ni kiongozi.
Mwenye amebadilika. Na amebadilika.
Kubadilisha hatujui, siwezi sema kwa sababu hiyo ni kitu yenye there's no meter tunaweza kuwa alibadilika. Juu tunaangalia watu wenye walikuwa naimba pale, huenda maybe ni wale wa Mungiki. Na tunajua kwa undani maybe opposition wanataka kuianzisha ama kuipea mamlaka Njenga, alafu wazime Riggy G. Unajua politics is all about interest.
Yeah, it's interesting. Na ndio maana nauliza, is it a supremacy battle?
Lakini
Kwa sababu Maina Njenga, as a changed person, the constitution ilimruhusu to vie for Senate pale Laikipia, right? So inamaanisha the democracy ishamu accept back to the society as a changed person. Don't you think him gaining popularity inakuwa ni kiboko kwa mtu mwingine, na hivyo basi inambidi kujaribu to counter him na kumwekea threats?
Okay, ni ukweli. Unajua kuna supremacy battle ya now the deputy president na Maina Njenga. Mimi sina shida na Maina Njenga. Watu hubadilika kwa maisha. Ikiwa kuna ajenda mzuri kweli, then ni sawa. Pia unajua maisha ni kujipanga bana. Ukizubaa utapangwa. So inafaa ujue kama deputy president ako na powers, ako na plan, ako na platform. Yes, ya consolidate mpaka hata huyu Maina Njenga. Tukue na sauti moja ya milima. Juu unajua milima iko na voice na ni wanabiashara na lazima wasikizwe. Though pia kuna nchi nyingine, kuna part of the countries pia una hata hao lazima wasikizwe. Unajua hii ni democracy.
Ya, kila mtu lazima asikizwe. Kenya ni yetu sote. Na do you think juu unajua uko na marafiki wa Mount Kenya nini nini, wao kwao, do you think they accept Riggy G as their main kingpin?
Riggy G what accept because he has powers and opportunities. But ideally hawajamkubali kwa sababu yeye ni mtu anarusha maneno. Unajua kiongozi ni ule mtu mwenye unasikiza kila mtu, hata ule mtu mwenye umkubaliana unamheshimu. Kitu ya kwanza, kiongozi mwenye amekuwa juzi ni Uhuru. Uhuru is a former president, si ndio? Na huyu ni mwanafunzi wa KANU. Amekuwa kwa siasa mara nyingi. So inafaa ujue kama Riggy G anataka kujirebrand na kuwa mtu mwenye ako na yani ile national outlook or statesmanship. Kitu ya kwanza awachane na story na Uhuru Kenyatta. Haijalishi kama alimkosea ama hakumkosea. Hii maisha lazima utakosea mtu.
Yeah. Kwanza ni siasa ile, si kanisa.
Unaona? But in fact si dini. Ya pili inafaa mheshimu.
Ni kanisa.
Aenda amwambie sisi tumekosa.
Tusameane kama wanaume. Unajua wanaume tutakosana na tutaelewana. Ya pili, waanze sasa ku consolidate hizi voice ya mountain. Riggy G sasa atakuwa mwanaume, lakini kama bado anachokoza mwenzake pale, anamdisrespect kila mara, haijalishi kama hii serikali iliomba deni milioni ngapi. Muhimu ni ukishaomba kitu, si ulikuwa unajua kuna mashida. So hiyo story usituambie hiyo. Wewe restructure, unafanya nini saa hii?
Tuonyeshe kenye unafanya.
Ukishinda kutuambia mambo ya kitambo, si tunataka kuona future maendeleo. Si uliomba kitu, nani alikulazimisha? Unaona, hakuna mtu alilazimisha.
Yeah, sure.
Unaona, so muhimu saa hii arestructure, ajiite mkutano, ajiulize yeye anataka kuwa kiongozi ya Kenya mzima ama kiongozi tu wa sehemu fulani. Unaona, juu mara nyingi anaongeleanga mambo za Central mostly, na yeye ni deputy president. Kama anataka kuheshimika, heshima si kitu unalazimisha. It's something you earned with the way unajiproject. Na wacha kuprofile watu wengine. Kuwa mtu mwenye ni consolidative. Hata kama watu wanani criticize pale, nikienda pale siwatusi. Nataka nione njia venye naweza mbadilisha mawazo.
The maturity.
Unaona? Hata kama tuko na tofauti, lakini mimi nitasikiza mbona tunatofautiana. Si tukaa hata kwa meza basi. Sisi si maadui. Siasa haina uadui. Juu kama kuna kuwa na uadui, Raila na Uhuru wako wangefanya kazi.
Yeah, wanga kwa kweli kweli.
Unaona? So hakuna uadui. Though pia wananchi wa kawaida inafaa wajue huku mbele wanasumbuana, lakini ndani ni marafiki.
Yeah, they are together.
So uliona juzi Uhuru akisalimiana na nani, Mudavadi.
Yeah, na ma DVD pale Nigeria.
So watu
Sasa tukifunga funga, what is your parting shot on the finance bill? Unaweza ambia nini mwananchi yule ambaye haielewi?
kitu ya kwanza inafaa ujue, wananchi wako peke yao. Wabunge wenye mnategemea hawako hapo. Though
Washarambishwa kwa kitu.
makosa si yao pia, kwa sababu chama iko na, that's why wanasemanga, wanaita parliamentary group, the PG party. Wanajiita na wasema tuko na huu msimamo. Lakini sasa hii inaelemea watu wengi sana. Hii finance bill itatesa wananchi sana sana, kwa sababu kila mahali,
Juu nimeona wameongeza tax on imported vitu, simiti.
hata hizi hata simiti, kila kitu si, yani maisha sasa inapanda juu sana.
So construction itakuwa very expensive.
Alafu sasa anachukua huko 3% tena. Unajua sasa, nakwambia hii kwanza inafaa tuongelee hata hii housing kwanza before tuende.
Kwanza hii housing levy. Hii housing levy kuna mtu ambaye haielewi. The question is, huyu mtu ambaye ana earn tuseme 20, 30, 15K per month, inaweza mchukua muda gani ili kujenga nyumba na hii pesa?
Itachukua muda mrefu sana. Juu kama useme uko na, hata kama una earn let's say 20,000. Kama 20,000, 3% ya 20,000 should be around 600, right? 600 times 12. Hiyo ni should be around 7200. 7200 times 7.
7 years, eh?
Yesu ni unaona ni pesa kidogo sana.
Haijafika hata ya kuunda choo.
Haijaunda, alafu namwambia utamrudishia. Kwanza juzi huyo pia anaitwa Inga amesema watatax hiyo pesa bado.
Oh, tukirudishiwa tena tunataxiwa.
Unataxiwa. Sasa wangwana, hii kitu mbona mnatuchukulia kwa lazima?
Now, and then there is this one thing. Take it this way, mwananchi. What if hii government haitarudi? Do you think hii pesa tutaipata?
Na project imeanza. Kwanza umesema kitu muhimu sana.
Tunaibiwa. Tunaibiwa.
Wamesema 7 years.
Yeah.
Election ni after 5 years. Hizi pesa tuta-account aje?
Tayari hata tushachoka. So watu wengi.
Fanya hivi to my friend William Ruto.
Yeah.
Hata kama ni jirani, lakini sasa tuseme ukweli. Hii story na housing wachana nayo kwanza. Niliona D alieleza vizuri. Idea is good, but this is not the right time. Because alitumia mfano hapa Mukuru kwa Njenga is a slum.
Yeah, sure.
Wali calculate landlord huko wana collect more than a billion. It's fine, it's business. But now it's good because unaona watu wanafanya biashara mzuri, mnataka sasa serikali ingilia pale ikuwe ina collect pesa.
Sasa imekuwa ni mtego wa panya ambao unawanasa waliomo na wasiokuwemo.
Na wasio kwema.
Because honestly hakuna vile utakuja kusema kwamba ati tuta contribute to a point yenye utanipea nyumba. That one unanidanganya. That one hata mimi pia am against that.
That's a purely lie.
Najua naweza fungiwa channel because of communicating hivi and taking sides.
Wewe usijali, kufunga tutafungua ingine.
The truth is, we cannot. This one is deceit. We ni confusion. This is killing Kenyans and we cannot allow this because it is wrong, honestly. If at all hii the finance bill inafaa kupitishwa, then wakae chini waifanyie marekebisho. Waambie we wabunge, acheni kujipiga kifua kusema kwamba mtapitisha kwa sababu you have the numbers. 2027 huyu huyu mwananchi ndiye mtakuja kumpata na ndiye huyu huyu kiboko chenu, basi chuma chenu kimotoni. Tafadhalini kumbukeni wananchi ambao mliwachagua. Na ninashukuru sana ndugu yangu kwa kuingia studioni. Nafikiri huu mjadala ni mrefu sana na tutakuwa nao tena tuzidi kuzungumza na kuweza kujua mengi.
Kila mara.
Kwa hivyo ndugu yangu pale nyumbani, iwapo huja subscribe, hit the subscription button. Nimekuwa wako mtangazaji niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Hapa ni Faragha TV, hii ni Karakana ya Upekuzi. Shukran.